Majengo mawili mtaa Uswahili Ipata.
Rais Mwinyi anasema pia aliwasaidia bwana.
Ile jengo la Jangwani la Mzee Karume. Hati iko Zanzibar kabisa. Jengo la Simba maana ndio maana una Simba nguvu moja. Wenyewe tunajenga sisi matofali. Sisi wenyewe Mzee Karume apita pale Msimbazi, aweka Zanzibar mapumzikoni, akatoa hela ya maji Simba hapo huku hapo usahau, akawapongeza nyie nguvu moja. Maana yake Simba iko vizuri, jengo Simba jenga wenyewe, ndio maana Simba nguvu moja. Hakuna kupewa, cha kupewa sio kibaya, sio kizuri. Ujenge mwenyewe. Usio pale Jangwani, kila mtu ana viwanja pale. Simba pia ana uwanja wake pale Jangwani. Ndio maana pale kujenga pale, kijenga pale, Simba anatokaza Tambaza, Simba, timu kama tano. Simba Potani ishakufa hiyo. Lakini haki wana uwanja pale Jangwani. Timu kama sita. Ndio maana kaambia hivi kini macho. Hawezi kupewa kujenga uwanja pale Jangwani, never. Msimu unaisha kama ligi haijaisha. Simba kachagua uwanja KMC, msimu unaanza. Kama ni uwanja wa nyumbani wa home KMC, ye Chamazi. Kisa atakufanya mazoezi na mechi. Azam anambia hapana. Mazoezi lipa na mechi lipe. Ataka hela ya game afanye mazoezi. Wakagombana na Bakhresa. Akimbilia hapo KMC. Maana yake akutana na Simba sasa. Amejali sema jina kafu njoo jeto. Mungu Sasumani kakosa kimataifa. Kisha makundi. Kambulia nani? Sababu anazamia timu 8. Haya. Sasa hivi msimu huu ipo kwa Mkapa. Simba kama KMC. Na uwanja Mkapa atafanya mazoezi pale pale. Uwanja mazoezi hana.
Bana, ni kweli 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 kabisa, niko na mzee wangu hapa Mangia. Utakwenda kusikia yale mazuri ya ukweli ambayo tumekuandalia, lakini taarifa rasmi ikufikie bwana. Bwana mnyama na balaa amefanya yake, lakini cha ajabu jezi hazionekani nyekundu. Mangia, kwanza uko vizuri mzee wangu?
Niko mzima sana.
Naona jezi zimepotea za Simba, sijui imekuwaje. Kwa nini hazionekani jezi nyekundu?
Wao sasa zinevuja jezi mbovu. Wewe unazindua jezi yenu, bado usifie jezi yenu. Unasifia jezi ya Simba inavuja. Unaona jezi? Matokeo yake wakiingiza changa la macho. Jumapili unaona pale saa 4 usiku tu. Tete! Kazindua msemaji ya Kimajaruti. Usiku ule ule tukazigombania. Mpaka saizi container jezi nyekundu container moja zilikwisha na nyeupe zilika kuisha na blue. Mpaka tarehe 5 tarehe 4 zilikuja container 4 zote finishing.
Kontena ngapi zilikuja nyekundu? Zimeisha zote? Mbona zimeisha mapema sana hizo kontena nne, zinaishaje hivyo Mangai? Sio kwamba Simba mlileta sijui kenta moja tu ya jezi, mlishusha kweli kontena nne jezi nyekundu?
Sasa hakuna, si kweli. Hakuna container 4 jezi nyekundu zote doubt. Nyeupe mpaka kwenye saa 4 usiku, saa 2 saa 3 tusikia doubt.
No.
Blue doubt. Watu wazigombania. Na jezi nyekundu shilingi 100,000.
Eh?
Ya blue 70,000.
Eh?
Nyeupe shilingi 60,000.
Mtaani huko jezi zimekuwa kama nyama.
Kuna maduka rejareja. Lakini nani elimu watu wazigombania. Si mdhamini mkuu. Ukimwacha Kitu Supply, Jeruti, Jadora. Iko Italy timu kama 6. Iko Juventus, iko Napoli, AS Roma, national team ya Italy. Ukaenda Belgiji. Hasa kwa nini usitishe bana? Kuanzia soksi, skafu ya Simba, vitu vyote ni Jadora, viatu, sheni gadi, vitu vya Simba.
Mzee Mangai, yaani
Kwa nini usinenepe? Kwa nini usipate raha? Simba moto moto. Tangazi sisi tupate uhuru mwaka 61. Hatujakuwa na mdhamini bora wa jezi.
Lakini jezi umesema sio lakini si ndio zile zile zilizovuja?
Nikwambia hivi.
Lakini ndio zile zile, ni kweli.
Si naulia mimi na usemi wangu kwa matako yao yake.
Sasa kwa nini matakwa yao na tuliziona?
So anasema zimevuja.
Kunjua moyo. Yaani mimi hapa tukubaliane, kunjua moyo ni zile zile.
Zimevuja lakini dukani zipo.
Dukani zimeisha nyekundu, zimekuwa adimu.
Kwa nini? Kwani wanasema zimevuja wakazitumia mtandao.
Sio wanasema ni kweli zilivuja, sio kwa matakwa yao.
Sio alisema kwa matako yao. Sasa ukiangalia logo tofauti, ukiangalia hapa sisi mwandishi ukiangalia na ile tofauti.
Kwani hujaiona? Kwani hujaiona? Iliyovuja hujaiona? Mangai, iliyovuja hujaiona wewe?
Ndio maana kabisa kwa matakao. Akijezi huzi ni bora. Mpaka sasa hivi finish za kwao Jezi
Za kwao zinaenda pia.
zinakwenda hapana. Ukiangalia jezi ya njano, ile ya njano ukitoa ile kitambaa cheusi cha goli 5 maka 5-1. Wene kopi ile kopi jezi ya Simba ina bakoli bana. Ili uipate original ina bakoli. Yanga ina bakoli? Haina. Maana ni feki. Ni kiwanda kiko Buza na Yanga African.
Kiwanda wewe umekiona wapi kiwanda kiko Buza?
Si kiko Buza.
Buza sehemu gani?
Kiko Buza kwa Ulenge.
Unaweza kunipeleka kwa Lulenge ukanionyeshe kiwandani?
Twende sasa twende. Kipo, twende.
Uko tayari tuzime hapa?
Kipo.
Yaani kiwanda cha Yanga Afrika cha jezi wanachozalishia zile jezi bora kiko Buza kwa Lulenge?
Twende sasa. Ya. Uangalia ya Simba ili uiswapu. Mpaka utie kodi yake pa.
Uskani.
Ya.
Lakini jezi ya Yanga mmewaiga na wao Yanga walikuwa wanaskani tena, wao wanaskani hadi kwenye mfuko.
Wanaskani wapi? Tutazungumzia jezi anavaa. Kuna jezi, kuna t-shirt. Uelewe, hii ni t-shirt. Jezi na ya mdhamini mkuu hapa, na dhamini wote. Jezi ina mdhamini?
Sasa ile si makolokolo ndo wanasema, yani mambo yamekuwa mengi.
Hakuna. Rosona prisoner.
Sasa wanasema jezi mnahamasisha pombe.
B5. Hapana, hapana. Yanga wanashindana na Serengeti. Prisoner ni nyekundu. Hao wanataka prisoner ya mweusi. Serengeti akamwambia hivi, ili pige mkataba na nyie. Nemba ibaiki, logo ibaiki hata siku moja logo. Cheza kitu kingine sio logo. Logo ya kampuni uchezewi. Logo ya kampuni haichezewi. Unafungwa. Sasa wakiona wenyewe kule FCC, mbona maisha logo? Soka kibiashara. Unaingia matatani unafungiwa. Kiona kinafungiwa, pigwa faini la maana sana. Na ushakiwa mahakama ya ndani ya nje. Serengeti hapana no. Logo ni wekundu wa prisoner. Utambabisha nani? GSM kabali mwenyewe kwa nyeusi, NBC sababu hajielewi na Vodacom. Lakini sisi hapa tunasema sheria. Wakasoma akiwa Patrick Simon, Alex Ngai, nani Mgongolwa, wanasheria wa Yanga.
Okay.
Wakashindwa. Akabakia Simba na prisoner yake. Na Simba anatamba. Prisoner anatembea sana. Uangalia Voda iko Simba. Tigo njano iko Simba. Simba kubali. Wao ndio watu watatu. Na kuza swali la Yanga African. Kwa nini anapata kwa sababu gani? Yanga African viongozi ni siasa. Sio wa football. Uangalia Simba. Watu wa mpira wote wapo.
Lakini kuna siku uliwasifia ulisema Yanga wanawazidi mbali.
Ndio maana nakwambia hivi.
Wewe huyo huyo mzee Mangai ulisema unajua sisi tunamkosa mtu kama injinia pale ndani ya Simba.
Nakwambia hivi. Sikusema, nimekwambia hivi. Sisi tunasema lakini sisi sipo ngoja.
Mangai. Mangai leo unayasaliti maneno yako.
Ngoja sasa saliti, ngoja kidogo.
Unayasaliti maneno yako Mangai. Ndio.
Please kidogo nakwambia hivi. Yaani kwa hiyo kwa vitu vingine Yanga wako vizuri. Kwa logo. Logo jezi ya Yanga, ukiangalia jezi kuna uongozi wako bora.
Vitu gani wako vizuri? Uongozi wao ni bora
Lakini
Na watawapiga tena mara sita mkifanya masiara.
kwa matakwa yao lakini ndio maana mimi nipo kwenye logo.
Kwa nini matakwa yao?
Sio logo hiyo.
Nyinyi hamtaki kuwafunga Yanga.
Wewe sio logo.
Nyinyi hamtaki kuwafunga Yanga mzee Mangai.
Ngoja kwanza please. Hebu njoo kidogo. Njoo kidogo kidogo.
Kwa nini sasa mzee Mangai?
Njoo. Ni mwisho. Naona mama sema kidogo logo ya Arsenal. Haibailiki logo ile. Yaani mimi nipo kwenye logo tu. Logo ya Yanga ni kijani. Sasa hivi logo ya Yanga ni nyeusi. Hapana. Logo haiguswi. Gusa vitu vingine sasa sio logo. Yanga wanakwenda wapi? Msiba mzito sana tafakari. Ni msiba mzito sana. Yanga ije za Simba juzi.
Yeah.
Sina zinduliwa. Logo haibadiliki. Iko vile vile logo ya Simba. Haiguswi. Wewe gusa jezi tu. Lakini sio logo. Ndio kama Yanga viongozi wao uko vizuri, lakini kuna mayo ateleza.
Ndio.
Ndio mzee Magoma tofauti aende nao. Magoma analia kwenye logo.
Magoma analia kwenye logo lakini anaonekana hana mashiko mzee Magoma.
Logo tu. Mashiko anayo wananga wenyewe wataka kumkumbuka.
Mbona alishakwenda mpaka mahakamani Magoma lakini kaangukia pua.
Hajaanguka pua. Hajaanguka pua. Yeye analia na katiba na logo. Katiba
Sasa mbona mpaka leo vitu viko vile vile?
Kwa Erishi sikisha na muda wake miaka 4. Selaidi uwanja uko wapi?
Uwanja upo kwenye process wanasema.
Process wapi bana? Uongozi unachagua miaka 4 kujenga uwanja. Napo mweke atoke kit supply GSM kama yeye kama una Mo. Mo ni kit supply Simba mwekezaji anaelekea kwa mwekezaji. Kwa nini? Kabla ya uwekezaji katujengea uwanja viwili, official na bandia kule Bunju, Mo Arena, tumpa jina heshima. Wao sema wanasema uwanja ni uwanja Mo. Ukienda Lita sio uwanja Mo. Au unakuta mfano daraja ya Mkapa ili uwanja Mkapa ni Mkapa sio Mkapa, ni usani tu Mfugale.
Uwanja Nyerere, Baba Mandela.
Ndio.
Haya ni majina tu ya hisani ya watu, lakini wao wanasema sababu hawana. Wao wanashindwa kuendeleza pale Kaunda wenyewe sababu hakuwa na uongozi bora na nini, mwingine kuna mambo ya siasa. Kwa ile jengo Yanga mtaa Kiswahili nakipata jengo la nani ile? Nani aliwapa?
Ule mtaa
Ile jengo la Yanga nani kawapa? Mzee anakaa hapo kona kipata kwa Azizi Ali. Kwa mwenyekiti wa Yanga African ndio kapa ile jengo bure.
la Yanga. Yanga si wanasema walilijenga wenyewe jengo lao na walisaidiwa na Rais.
Mtaa Kiswahili. Hapana, si hakuna. Majengo mawili.
Rais Mwinyi anasema pia aliwasaidia bwana.
Mtaa Uswahili Kipata. Ile jengo la Jangwani la Mzee Karume. Hati iko Zanzibar. Kabisa. Jengo la Simba maana ndio maana una Simba nguvu moja. Wenyewe tunajenga sisi matofali. Sisi wenyewe. Mzee Karume apita pale Msimbazi, aweka Zanzibar mapumzikoni, akatoa hela ya maji Simba hapo huku hapo usahau, akawapongeza nyie nguvu moja. Maana yake Simba iko vizuri, jengo Simba jenga wenyewe, ndio maana twa Simba nguvu moja. Sio kama Simba kubadilika kutoka Sandali kuja Simba tarehe 1 mwezi wa 7 mwaka 71 alikopo marehemu Rashid Mfaume Kawawa, makamu rais wa kwanza. Ni Simba lialia au ni tafuta uhuru wa nchi hii. Akiwa mzee Amani Karume alikuwepo kama mgeni rasmi ile jengo.
Yeah.
Simba akabidhiwa jengo lake kama yeye. Kaja kuzindua mzee Karume mwaka 71 tarehe 1 mwezi wa 7, iko siku ya Jumamosi. Simba ndio maana Simba anajivunia, ndio maana una Simba nguvu moja. Simba nguvu moja. Hasa ile kauli mbiu Simba ndio maana Simba tunaishi nayo, haibadiliki.
Ndio. Simba nguvu moja.
Ya kwa maana yake nguvu ya wenyewe, hakuna kupewa. Cha kupewa sio kibaya, sio kizuri. Ujenge mwenyewe. Usio pale Jangwani, kila mtu ana viwanja pale. Simba pia ana uwanja wake pale Jangwani. Ndio maana pale kujenga pale, kijenga pale, Simba anatokeza Tambaza, Simba, timu kama tano. Simba Potani ishakufa hiyo. Lakini haki wana uwanja pale Jangwani. Timu kama sita. Ndio maana kaambia hivi kini macho. Hawezi kupewa kujenga uwanja pale Jangwani, never. Pale ni kini macho. Sasa timu tano na viwanja pale, timu tano. Kwa pale hawezi kujenga uwanja.
Mangia.
Yeah. Yaani wao waweza kuongopewa. Unakula ugali na picha za samaki. Ugali unasema mtamu, ni udaga Afrika. Simba sisi tuongopewe sisi. Mo anasema atujenga uwanja, kajenga kweli. Sababu kwa siku asubuhi na jioni ni milioni 1, kwa mwezi milioni 30, kwa mwaka milioni 300. Simba mwaka iko papi begani hapo. Yanga kubwa kwenda juzi kama Chamazi. Msimu unaisha, kama ligi haijaisha. Simba kachagua chake KMC, msimu unaanza. Kama ni uwanja wa nyumbani wa home KMC, ye Chamazi. Kisa atakufanya mazoezi na mechi. Azam akamwambia hapana. Mazoezi lipa na mechi lipe. Ataka hela ya game afanye mazoezi. Wakagombana na Bakhresa. Akimbilia hapo KMC. Maana yake akutana na Simba sasa. Amejali sema jina kafu njoo jeto. Mungu Sasumani kakosa kimataifa. Kisha makundi. Kambulia nani? Sababu anauzamia timu 8. Haya. Sasa hivi msimu huu ipo kwa Mkapa. Simba kama KMC. Na uwanja Mkapa atafanya mazoezi pale pale. Uwanja mazoezi hana. Una kodi. Sasa hizo gharama nini?
Sasa wako town kwa sasa Yanga Afrika. Au taarifa una mzee Mangai?
Avitauni. Avitauni sio kwake, wana kodi.
Sasa sawa ndio wapo hapo.
Nilikwambia hivi kwa siku ni milioni 1, kwa mwezi milioni 30.
Wanazo bwana.
Wanazo ni hasara.
Si timu kubwa ya wananchi.
Hakuna timu ya wananchi, timu inaitwa Young African. Young African. Hakuna timu ya wananchi. Never.
Inamilikiwa na wananchi, kwani Simba na Yanga.
Hapana, hapana, hapana. Ukienda kuna Google za kafu.
Mzee wangu tuweke nukta hapo, tutarejea tena siku nyingine.
Yeah.
Bana, huyu na huyu mzee hatuwezi kumaliza. Cha kufanya wewe kuwa makini, kwa sababu sisi sasa tumeamua kukuletea mawe. Mzee wangu Mangai kila unapompiga hayuko vizuri. Tunakuja nyuma ya kamera Uncle Vuma. Hii ni season namba 3, bado season namba 4 inakuja. Kwa heri.